أنصار سيدنا وعلى أطهار سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
سيدنا محمد سيدنا محمد.
صلاة جميعا، صلاة جميعا، اذكروا ربكم الله تعالى ورحمة.
من ربهم الهدى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر ما ظهر نجم في السماء وأزهر. الله أكبر ما أقبل شهر الصيام وأدبر. الله أكبر ما فرح الصائم بتمام صيامه واستبشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ما تهللت وجوه الصائمين فرحا بهذا اليوم المنير. الله أكبر ما أسرعوا إلى طاعة الله، أخرجوا من فصل أموالهم فطرة على اليتيم والفقير. الله أكبر ما خرجوا لصلاة العيد رافعين أصواتهم بالتحميد والتهليل والتكبير. الله أكبر ما تجنبوا البدع واتبعوا شريعة سيد البشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ما صلى الصائمون العيد متذكرين باجتماعهم حول المحشر. الله أكبر ما ارتقى إمامهم فوق منبر ووعظ وذكر وهلل ولبر. الله أكبر ما جلسوا مزعين لسماع الخطبة كمن هو للحساب محضر. الله أكبر ما تجلى الله عليهم بمواهب الإحسان والإكرام فنالوا الحظ الأوفر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ما تعاون أهل الإسلام على البر والتقوى ونبذوا أفعال العصاة المفسدين. الله أكبر ما أخذت مسلمات الغيرة على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في كل وقت وحين. الله أكبر ما تصافح المسلمون وتصالحوا على فعله واستغفر. أحمده وأشكره على نعم تجلى عن العد والحسبان، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله كثير الخير دائم الإحسان، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صاحب الآيات المعجزات والبرهان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الناس. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku tukufu, leo ni siku ya Eid-El- Fitry, leo ni siku ya kujipamba na mambo ya kheri, na siku ni ya kutafuta namna moja ama nyingine kwa kadri ya uwezo wetu kujiepusha na mambo yote ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya kufanya miongoni mwayo katika siku ya leo ni vyema kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vile ambavyo alivyokuwa akisherehekea yeye katika siku hizi za Idi. Miongoni mwayo ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunavaa nguo nzuri, nguo za Kiislamu, Nguo mpya kwa yule mwenye uwezo, lakini kwa yule ambaye hana uwezo atafute ile nguo iliyokuwa nzuri kuliko zote, ndiyo siku za kuvaa, ndiyo nguo za kuvaa katika siku ya leo. Lakini pia tuhakikishe watoto wetu wanafurahi kwa kuwavalisha nguo nzuri na kuwapa vyakula vizuri. Kwa hiyo hata sisi wenyewe pia tunapaswa kupika vyakula ambavyo vinakubalika katika jamii zetu kuwa hivi ndio vyakula vizuri. Lakini pia leo ni siku ya kuwatembelea wagonjwa mahospitali au majumbani mwao na kuwapa mkono wa pole na kuwaombea dua mbalimbali, kwani kutokana na kazi kubwa tuliyoifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kazi ya kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi wetu au kama sio wote, biidhnillahi, na tunaomba iwe hivyo, tumesamehewa madhambi yetu, na dua ya yule ambaye hana dhambi haina pazia kati yake na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia leo ndiyo siku ya kuwasaidia wasiojiweza. Leo ndiyo siku ya kuwalisha maskini. Leo ndiyo siku ya kufurahikia kwa kusherehekea kwa njia nzuri za Kiislamu, hususan kuwaleta vijana wetu pamoja na sisi wenyewe katika viwanja hivi kuanzia mishale ya baada ya dhuhuri mpaka kuelekea magharibi. Sio siku ya kwenda kusherehekea katika viwanja vya starehe. Lakini pia leo ndiyo siku ya kuwalisha maskini na mafukara, ndiyo siku ambayo ya kutoa ile zaka tunayoita zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, leo pia ndiyo siku ya kubadilisha njia. Unapokwenda ulipokuja msikitini umetumia njia moja, ni sunna unaporudi utumie njia nyingine, kwa sababu njia zote wamejaa malaikatur rahman kwa ajili ya kuwaombea dua Waislamu. Ni vyema unapopita unapita njia hii, unaporudi utoke katika njia nyingine. Lakini pia leo ndiyo siku ya wewe Muislamu kufurahi na pia kuwahi kumtolea salamu ndugu yako Muislamu, na pia ndiyo siku ya kuzidisha istighfar, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Tumetubu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wengine kutokana na namna moja ama nyingine, kama toba yako haikukubaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kithirisha toba siku ya leo. Waswahili wanakwambia tonge ya mwisho ndiyo inayokomba mboga, na leo ndiyo muda wa mwisho wa kufanya bidii za hapa na pale kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzikubali funga zetu na matendo yetu tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia leo ndio siku ya kujipamba na matendo pamoja na lugha nzuri. Tusitumie lugha za matusi katika siku ya leo. Lakini pia leo ndiyo siku ya kuanza kwa yule mwenye kutia nia ndo aanze kutia nia kwa ajili ya kuiendea ibada ya hija, kwani ibada hii ni ibada tukufu na ni ibada ambayo kwamba kila Muislamu anapoifanya ibada hii ya hija inamfanya Muislamu huyu afutiwe dhambi zake zote kutoka pale alipozaliwa mpaka pale alipofikia. Ina maana ya kwamba anaporudi katika kutekeleza ibada ya hija anarudi kayaumi waladatuhu ummuhu, kama ile siku ambayo amezaliwa kutoka kwa mama yake. Na miezi ya kunuia hija ni mitatu. Wa kwanza ndiyo mwezi huu wa Shawwali au mfungo mosi, lakini wa pili ni mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, lakini wa tatu ni yale masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo kama unatiania kwenda kuhiji ni jambo la kheri, na huu ndio muda wake. Lakini jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana usipite mfungo huu mosi bila ya kutimiza zile siku sita kuzifunga. Sita tu Shawwal ni muhimu sana kuzifunga kwa sisi Waislamu. Ni funga za sunna, lakini sunna yake ni sunna muhimu, sunna ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim anasema, wa an Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadhana atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyami dahri, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafuatiliza kufunga zile siku sita ndani ya mfungo mosi, Basi mtu huyo malipo atakayoyapata ni sawasawa na yule aliyefunga mwaka mzima. Lakini jambo la mwisho la kulielezea ni jambo la zakatul fitri. Viongozi wetu kabla ya kuswali wametuhimiza sana na wakatuambia tutoe zakatul fitri kabla ya kuswali. Ushahidi huu wameutoa wapi? Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Hii inaelezea muda sahihi wa kutoa zakatul fitri. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anasimulia ya kwamba wakanu yu'tuna qabla alfitri biyaumin au yaumain, na walikuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakitoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa ile swala ya Idi kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo unaweza ukatoa siku moja kabla ya swala ya Idi, yani jana, unaweza ukatoa usiku wa kuamkia leo, lakini pia unaweza ukatoa leo lakini kabla ya kuswaliwa swalatul Idi. Lakini utakapotoa baada ya swala ya Idi, hiyo itakuwa ni swadaka miongoni mwa swadaka zingine, kwa sababu zaka ina sharti na sheria zake. Lakini pia watu wanaotakiwa kutoa zaka ni watu wa namna sita au saba kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza, alal abdi, mtumwa, watumwa wote wanatakiwa kutoa zaka. Lakini wa pili, alhurri, waungwana wote wanatakiwa kutoa zaka. Watatu, wadhakari, wanaume wote wanatakiwa kutoa zaka. Wanne, waluntha, wanawake wote nao pia wanatakiwa kutoa zaka. Lakini watu wa namna tano, waswaghiri, watoto wadogo wote, hata kama mtoto amezaliwa leo au amezaliwa sasa hivi kamkutia swalatul Idi hii, basi na wewe unatakiwa umtolee zakatul fitri. Na namba sita, walkabiri, watu wazima wote nao wanatakiwa kutolewa zakatul fitri. Na namba saba, walmuslimuna kulluhum ajma'in, na Waislamu wote. Kwa hiyo haya makundi yote yanatakiwa yaingie katika hili kundi la mwisho la namba saba, ambayo wote wanatakiwa wawe Waislamu.